Mikono nchini Kenya. Timu ya Black Mamba ambayo imemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya taifa ya mpira wa mikono ama handiboli ukipenda, sasa inajiandaa kuelekea Tanzania kushiriki mashindano ya kanda Afrika Mashariki ya mpira wa mikono. Timu hii ambayo imekuwa ikihangaika sana kutafuta kurejea ubora wake wa miaka ya awali, sasa inasema kwamba mwaka huu, mwaka 2021 huko Tanzania kitaeleweka.
Wakenya hopes zikuwe high. This time we are much better than we were last time. So hopes zikuwe high kabisa. Last time tunaweza sema corona kidogo ilituzubaisha, hatukuwa na fans, maplayers wengi wako wana tent hizi because tulikuwa na challenges here and there, but this time tumekuwa sponsored, we are good to go. Vitu ziko sawa kabisa. Yeah.
Tuna prepare vizuri, just like you can see, tuko kwa friendly sahi for the preparations, of course, but our main aim is the games that ziko mbele yetu. Tuna aim kwenda huko and we want to go and win because we believe that currently the team is in a good form, having the support from Anthony Waithaka.
Lengo letu raundi hii, ukiangalia hizo competition zile zimepita, tumekuwa tunakuwa namba 2 kwa competition karibu zote. Hii ya raundi hii tumejua mistake yetu kule tumefanya, sasa tumejitengeza vizuri, na ukiangalia vizuri vijana pia wamejiandaa vizuri, tunaenda kurudi na kikombe ya Eastern Central Club Championship. Challenges zile tumekuwa nazo, kusema kweli, bila Mheshimiwa Anthony Waithaka kukuja on board, hata hii tournament hatungeenda. Sisi ni community team na tunategemea usaidizi ya well wishers, na naomba sana apart from Anthony Waithaka, waheshimiwa wengine na well wishers wengine wakiweza kuja on board na wasaidie timu ya mtaa ambaye ni timu ya Kaloleni, ambaye ni timu ya Makadara, ambaye ni timu ya Kenya ambaye inaenda kwa kurepresent nchi kwa club championship, itakuwa kitu ya kufana sana.
Timu ya Black